Kurasa inaletwa kwenu na
Ndovu Special Malt, beyond the ordinary, naturally. Take a closer look and you'll find there's only one beer with a unique ingredient, crystal malt, an ingredient that releases the distinctive taste that has earned this Tanzanian beer international recognition. Ndovu Special Malt, beyond the ordinary, naturally.
Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yalojiri hii leo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Ndovu Special Malt. Kikundi cha wakina mama kijulikanacho kama Jipange Women Group kilichopo Mwananyamala hii leo kimefanya usafi katika hospitali ya Mwananyamala na kutoa zawadi mbalimbali katika wodi ya wakina mama, ambapo zawadi zilizotolewa mojawapo ni sabuni. Wakina mama hao wametoa huduma hizo kufuatia siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, huku wakisisitiza kuwa wanawake wajawazito wamekuwa wakiathiriwa zaidi kuliko watu wengine katika janga hilo la ukatili.
Kikundi cha Jipange cha Vikoba Mwananyamala kimeona kwamba katika kuadhimisha siku hizi 16 zishirikiane pamoja kuja kuwaona wamama wenzao ambao wapo katika wodi ya wazazi Mwananyamala, wakizingatia kwamba katika eneo hilo wao linawagusa sana, linatugusa hili eneo sisi akina mama, kwa sababu wote sisi akina mama tunapitia katika maeneo haya.
Tumeamua kuja hapa Mwananyamala hospitalini kufanya mambo ya usafi, na kuna kitu ambacho tulichokileta kwamba hata kama kwa wazazi kuna kisabuni kidogo ambaye kama tulichokipata tuwapelekee angao tukawafariji hao wazazi.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Habari Tanzania MCT leo imemkabidhi Bwana Jerry Muro hundi ya dola za Kimarekani 4,000 ikiwa ni gharama za masomo kama mshindi na mwandishi bora wa mwaka 2009. Bwana Muro amekabidhiwa hundi hiyo ikiwa ni siku mbili tu kupita tangu mahakama ilipomwachia huru kufuatia tuhuma zilizokuwa zinamkabili za kuomba rushwa.
Kwa ajili ya mwandishi huyu au mshindi huyu kujiendeleza kitaaluma kwa namna yoyote atakayoona inafaa na kulingana na viwango vyake na mahitaji yake. Kwa hiyo hii inakwenda kulingana na mahitaji ya mtu na nini anachohitaji ili kusudi aweze kusonga mbele. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwenda chuoni, inaweza ikawa ni kwenda kufanya attachment kwenye shirika la nje au la hapa ndani, inaweza kuwa ni study tour na kadhalika na kadhalika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wasomi na wanazuoni wanatarajia kukutana siku ya Jumapili Disemba 4 katika mkutano utakaowashirikisha wasomi walioko katika nyanja mbalimbali nchini kujadili changamoto zinazowakabili katika maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Tanzania. Mkutano huo umeitishwa na mtandao wa weledi Tanzania TPN na wadau wengine wanaopenda weledi nchini.
Katika kongamano hilo tunakutana na taaluma mbalimbali kutoka katika taaluma mbalimbali. Tunazungumzia wachumi, wahandisi, wanasheria, wanahabari, wataalamu wa kilimo, mifugo, madaktari na kadhalika. Lengo kuu la mkutano huu ni kutumia mkutano huu sasa kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 50, kutathmini katika kipindi cha miaka 50 wanataaluma tumetumiaje taaluma zetu katika kuchangia maendeleo ya nchi.
Sisi wasomi tuseme nini kifanyike na kifanyikaje, na nani tunaenda kumwambia hivi vitu ambavyo sisi tunaamini vikifanyiwa kazi vitakuwa vina mabadiliko. That's the key thing ambayo ningependa kuweka msisitizo kwamba huo ndio muktadha wa hichi kikao, sio kwenda kunyoshana vidole.
Sisi kama 361 Degrees, baada ya kwamba tumesikia kuhusu Tanzania Professional Networks kwamba wanaandaa kongamano la wanataaluma, tuliona ni wazo zuri na ni wazo ambalo linahitaji kuungwa mkono ili mwisho wa siku kufikia maadhimisho yao ambayo wamedhamiria kuweza kuendeleza jamii ya Kitanzania.
Kurasa imeletwa kwenu na
Ndovu Special Malt, beyond the ordinary, naturally.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Ndovu Special Malt, jina langu ni Noah Laltaika.